Kwa kweli kinafarijika na kinaridhika sana na kazi ambazo serikali zake chini ya Rais Samia zimefanya, na ni nia ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba serikali zetu zinaendelea kufanya hivyo, kutimiza wajibu wake hivyo. Kupata serikali ambayo inafanya kazi kwa maslahi ya nchi, kupata serikali ambayo inatambua ina wajibu wa kutumikia nchi, ndio jambo la msingi la kusimamiwa na chama chetu. Lakini pia ushindi wa chama chetu unategemea sana aina ya wagombea wanaopatikana. Aina ya wagombea wanaopatikana. Lazima chama kifanye jitihada zote kupata wagombea wenye sifa za kuweza kutimiza majukumu yao, lakini vile vile wanaochagulika, wanaokubalika na jamii, wasio na makandokando katika jamii, ambao jamii inaweza kuwaamini kwamba hawa wanaweza kuongoza katika nchi yetu. Na ndio maana basi, yaani mkija kutuambia sisi huyu ndiye tunayemkubali, tunajua kwamba haya ni maoni ya wananchi wa kawaida kwamba huyu ndiye wanayemtaka. Uwakilishi ni mkubwa zaidi, unatoa nafasi ya watu wengi zaidi kusema huyu ndiye tunayemkubali. Kwa hiyo tumeamini uwakilishi ule ukiwa mkubwa utatupa watu wanaokubalika. Natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tufikirie kuengua majina yao. Wanasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee, waache mara moja mchezo huo. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na watumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Wanachama wote watagombea, na kadri utakavyohamasisha matamko kwenye maeneo yako ndivyo ambavyo tutakuengua kirahisi zaidi. Lakini vile vile umeanza utaratibu wa watu wanaotamani kuwa wagombea kutengeneza matukio mbalimbali kwenye maeneo. Mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki mwaka 70, anaalika wajumbe 3000. Na kumbukumbu ya mama yake anatoa na posho kwenye kumbukumbu ya mama yake. Sasa nataka wako wengine anasema birthday, sherehe yake ya kuzaliwa, anaalika watu 900, anatoa na posho. Waaliko wote wamevaa sare za CCM. Sasa hapa imezaliwa CCM, umezaliwa wewe. Na wako wengine, yuko mmoja majuzi hapa amefanya sherehe ya kumbukumbu ya ndoa na mke wake, anasema ndoa miaka 9 ya ndoa, wakati wana miaka 3 kutoka wamefunga ndoa, ili kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa la kufanya pale. Nasema nataka wajue kwamba CCM ina mfumo wa kufuatilia kila kinachotokea. Nataka wale wanaofanya hivi wajue kwamba tunachukua kumbukumbu ya matukio wanayoyafanya, na ni kumbukumbu hizo zitakazofanya waje washangae kilichotokea ni nini, kwa sababu kwa hakika tutaingua majina yao. Labda kama wana hamu sana ya kutumia hela zao kama sadaka, wamejisikia tu kugawa na hawahitaji chochote katika chama chetu wala serikali yetu, waendelee, tunawatakia yeye. Lakini kama wanataka wagombee na visingizio vya kumbukumbu ya kuzaliwa, kumkumbuka marehemu bibi na kumbukumbu ya ndoa, waendelee, tunawafuatilia. Na hata wale waliotengeneza ma NGO ambayo yanazunguka sasa, NGO inafanya hamasa na kutoa posho, tunawafuatilia, waendelee. Hatukasiriki Viongozi wetu wakipata posho, tunafurahi sana mnatoa posho kwa viongozi wetu, lakini hiyo posho haitakuwa kisingizio cha kuteua wewe mtoa rushwa kuwa kiongozi wa chama chetu.
Kuyafanya. Mmesikia wenyewe, haki na maneno manne. Katendeni haki na wale maskini wapate nafasi.